Sasa zana diplomasia ya uchumi, Balozi wa Tanzania nchini Brazil, Profesa Deladus Kilangi anatufafanulia kwa upana wake.
Sasa tukija kwenye swala la diplomasia ya uchumi, kwanza tuwashukuru sana viongozi wetu, nikimaanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kutupatia msukumo balozi zetu zote tushughulikie masuala ya diplomasia ya uchumi kama mojawapo ya ajenda kuu ya balozi zetu. Na kwa hiyo baada ya kupewa msukumo huo na viongozi wetu, kwa kweli tulichofanya kama ubalozi na kama zilivyofanya balozi nyingine zote za Tanzania sehemu mbalimbali duniani ilikuwa ni kutengeneza mikakati ya diplomasia ya uchumi. Kwa upande wetu wa Brazil, tulichoangalia ni mambo yapi yanapatikana Brazil na ambayo tukiweza kuyaunganisha na Tanzania tunaweza tukapata tija na tunaweza tukapata kitu, tunaweza wote tukafaidika kutokana na mambo hayo. Na kwa hiyo tulitengeneza mkakati wetu, tuliangalia mambo kadha wa kadha. La kwanza kabisa ni kilimo. Kama tunavyofahamu, Brazil wamepiga hatua kubwa sana katika eneo la kilimo. Lakini pia tukaangalia masuala ya viwanda. Kwa mfano viwanda vya madawa. Brazil wamepiga hatua kubwa sana katika eneo hilo. Tukaangalia masuala ya madini, uchimbaji wa madini na uchakataji wa madini. Nchi ya Brazil imepiga hatua kubwa sana katika eneo hilo. Tukaangalia maeneo ya kama utalii. Brazil wamepiga hatua kubwa sana katika masuala ya utalii. Tukaangalia masuala kama michezo. Brazil wanafahamika duniani kote katika umahiri wao katika mambo ya michezo na hususan mchezo wa soka. Tukaangalia masuala mengine mbalimbali kama usafiri. Nchi ya Brazil imepiga hatua kubwa sana katika mambo ya usafiri. Wanatengeneza ndege, wanatengeneza magari. Tulikuwa na magari hapa mazuri sana, mabasi hapa mazuri sana ya kutoka Brazil. Wanatengeneza meli, wanatengeneza vyombo mbalimbali vya usafiri. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni eneo mojawapo ambalo tuliliangalia. Tumeangalia masuala ya nishati, mafuta na gesi. Kama mtakumbuka kuna wakati fulani hata makampuni ya Kibrazili yalikuwa hapa Tanzania yakihusika na utafiti wa mafuta na gesi, kampuni ya Petrobras na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sekta ambazo tulizifanyia uchambuzi, tukagundua kwamba Brazil, nchi ya Brazil imepiga hatua katika maeneo hayo, na kwa hiyo tukizichukua sekta hizi zikawa ndio sekta za mashirikiano na nchi ya Tanzania katika hili eneo la diplomasia ya uchumi, basi tukasema kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri, tunaweza tukapata tija.
Ya, hatua ikoje? Matokeo mazuri na tunaweza tukapata tija. Ya, tokea uingie au tokea mwaka 2005 walipoanza Tanzania ilipofungua ubalozi au mashirikiano yalipoanza kati ya Tanzania na Brazil, tumefikia katika hatua gani?
Tumekwenda hatua kubwa. Kama unavyojua mambo haya huenda hatua kwa hatua. Cha kwanza mnabaini hizo sekta ambapo mnaweza kushirikiana. Cha pili mnafanya kitu kinaitwa fact finding missions. Nyinyi mnakwenda kule, mnawatembelea katika maeneo yao mbalimbali ambapo sekta hizo zinatekelezwa. Wao wanatembelea, wanakuja Tanzania, wanajionea wao wenyewe mambo yalivyo na katika uhalisia wake na mahitaji ni nini. Kinachofuata baada ya hapo sasa yanakuwa mazungumzo ya hizi pande mbili, wadau kutoka upande wa Brazil, wadau kutoka upande wa Tanzania, wanakutana, wanazungumza, programu za kutekeleza hayo zinatengenezwa, na baada ya hapo sasa utekelezaji unafanyika.